Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Leo Mungu amenipa neema na tunaenda kujifunza ishara tano umezaliwa na karama ya uponyaji. Ishara tano Mungu amekupa neema ya ishara ya uponyaji kwenye maisha. Ukisoma Luka 8:46 maandiko yanasema, Yesu akasema, mtu alinigusa maana naona nguvu zimenitoka. Lakini pia ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Yohana 14:12 maandiko yanasema, atakayemwamini Yesu Kristo hizi kazi azifanyazo na yeye atafanya na kubwa zaidi ya hizo, kwa sababu yeye anaenda kwa Baba. Lakini pia maandiko yanasema, atakayeamini neno langu huyo ndiye anipendaye, naye atapendwa na Baba, na mimi Kristo na Baba tutakuja tuweke makazi ndani ya huyo mtu. Na makazi Yesu Kristo na Baba wanayawekaje? Kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapatikanaje? Ni baada ya kusoma neno, yale maneno yakajenga roho, yakatengeneza mfumo na mabadiliko ndani yako. Kwa hiyo yale mabadiliko yanakuwa ni roho, yanakuwa ni nguvu, yanakuwa ni sauti, yanakuwa ni maono, yanakuwa ni ndoto, yanakuwa ni kitu ambacho kinabadilisha mfumo na mtazamo wa maisha yako. Na hapo ndipo chanzo cha wewe kuanza kutembea katika nguvu ya Mungu kupita kawaida. Sasa tuangalie ndoto hizi au vitu hivi pia. Ukiwa unaviona basi jua Mungu amekuchagua kuja kuwa ni mtu unayeponya watu kwa njia ya nguvu ya Mungu. Cha kwanza, ulipokuwa ukiomba tangu utotoni au ulipokuwa unakuwa au ulipoanza kuomba, unashangaa kuna mabadiliko ya kimwili yalianza kuonekana. Unahisi kama umeme, unahisi kama moto, unahisi kama nguvu, unahisi vitu vya tofauti kwenye mwili wako vinabadilika au vinatokea. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba mwili wako sasa si wa kawaida, bali umebeba nguvu ya Mungu itakayoweza kukusaidia katika kutengeneza uponyaji kwa watu. Lakini cha pili, kuna kuonea huruma watu wagonjwa wanaopitia shida, wanaopitia matatizo. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye una huruma, unaweza kuwasaidia. Maandiko yanasema na Yesu akawahurumia. Lakini pia kuna sehemu nyingine tunaona anamhurumia yule mama wa Ninawi aliyekuwa na mtoto amekufa. Lakini pia tunaona anawahurumia kwa sababu amekaa nao siku tatu hawajala kitu chochote, akasema wasije wakaondoka wakazimia njiani, akaomba wakapata chakula. Kwa hiyo ni huruma katika mfumo wa Kristo na katika njia ya kuwakomboa watu. Tunaona pia kwenye Yohana 11, tunaona alipofika kwa Lazaro hadi alilia akawahurumia Martha na Marita, kwa sababu Martha na Mariamu, kwa sababu ya kile kilichokuwa kinatokea na huzuni iliyokuwa inaendelea. Lakini cha tatu, unasikia au unapofika sehemu unaweza kupata mabadiliko au maumivu ya kimwili. Kumbe Mungu anakuwakilishia hali inayoendelea mtaa fulani, eneo fulani au mazingira fulani. Nina maana gani? Kuna tabia inaweza kuwa sehemu fulani. Kwa hiyo unapofika kama mponyaji au kama mtu umepewa neema ya kinabii na uponyaji, kuna mabadiliko utasikia. Sasa mabadiliko unaweza kuyasikia, yanaweza kuwa ni maumivu au roho fulani au mabadiliko kwenye mfumo wako wa viungo vyako. Hii inakuwakilishia kwamba ulipo kuna roho fulani. Wanaweza kuwa ni viumbe wanatokea, wanyama wanatokea, wadudu wanatokea, au mabadiliko ya maumivu ya mwili kabisa kwenye maisha yako. Hii inakuwakilishia kwamba kuna mtu ana tatizo fulani, au wewe ni mhudumu kanisani, unaweza ukute unapitia maumivu fulani, labda ya tumbo, labda ya nini. Kumbe kuna mtu humo humo ana hilo tatizo na Mungu anakuwakilishia ili uweze kumsaidia. Lakini kitu cha nne, kwenye ndoto zako, maono yako, unaona kabisa kwamba wewe una karama na kipawa. Unaona ukiwaombea watu, unaona ukiwafungua watu, unaona ukiwakomboa watu, unaona ukiwaokoa watu kutoka kwenye matatizo, kwenye shida, kwenye vikwazo, kwenye vizuizi, kwenye moto, kwenye maji, kila mahali unashangaa kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu unakifanya kinachowakilisha uponyaji, ukombozi na kuwaokoa wanadamu. Hiyo inakuwa ni ishara. Soma kile kitabu cha Matendo ya Mitume 16:9. Lakini tano na mwisho, Unashangaa unawaombea watu wanapona, watu wanapata miujiza, watu wanaona ishara, watu wanaona maajabu, watu wanakwambia kabisa nimepona. Mtu alikuwa na kansa anasema nimepona. Mtu alikuwa na uvimba anakwambia nimepona. Alikuwa na presha na kisukari unamwombea anasema nimepona. Hii inakuwa inadhihirisha ulimwengu wako wa uponyaji au ulimwengu wako wa karama na vipawa. Ina maana Mungu anatumika kwa asilimia kubwa, na unashangaa watu wengi wenye hayo matatizo na wanaohitaji msaada wanaanza kuja, wenye maumivu ya moyo, wenye matatizo mbalimbali, washangaa wanakutafuta ili waweze kupata msaada wa kimungu kwenye maisha yako. Unapoona ishara hizi, basi usipuuze, anza kufanyia kazi kile, anza kumsogelea Mungu zaidi, kusoma neno zaidi, kutembea katika utakatifu zaidi, kujitoa zaidi, kwa tayari kufanyia kazi kile ambacho kiko ndani yako, na kupa uhakika utaanza kuona matokeo makubwa na Mungu ataanza kujifunua kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya, lakini usiache kulike, kushare, kucomment ili mamilioni ya watu wauone wema wa Mungu na waweze kutambua kusudi lao katika Mungu na waweze kuwa watu wakuu na nyota na watu watakaofanikiwa sana hapa duniani. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.